رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أيها الناس, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mafunzo na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Mungu kuhusiana jambo lenye thamani kama kuhusiana wasia wa kumwogopa Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wasia wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake wote. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Maida, na hakika tumewahusia tuliowapa vitabu kabla yenu, waliopita Mayahudi na Manasara, tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na tumekuhusieni na nyinyi wasia huo tuliowahusia waliopita kabla yenu. Wasia gani? Anittaqullah, ya kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Wasiyatul awwalina wal akhirin taqwa Allah, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo daraja la wewe kufikia mafanikio kati yako na aliyekuumba Mola wako, kati yako na wenzako ambao wanakuzunguka. Watakapokujua kwamba wewe ni mcha Mungu, watakuwa na amani kwamba hatudhuriki kutokamana na kuwepo mtu huyu. Watakapokuona kwamba una tabia ya kujipamba na kumwogopa Mwenyezi Mungu, watakuwa na furaha kutokamana na kwamba wewe ni kiumbe ambaye umechukua wasiyatul awwalina wal akhirin. Kwa hiyo tunahusiana kama alivyotuhusia Mola wetu kumwogopa Allah, na kama alivyotuhusia mtume wetu Muhammad katika hadithi ya Muadh ibn Jabal na mwenzake katika masahaba walioisimulia hadithi hii.
Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, ukiwa peke yako, ukiwa na watu, dhahir batin, usiku mchana, wepesi uzito, katika hali zozote muogope Mwenyezi Mungu. Na maana ya kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Ulama wamefupisha neno la kumwogopa Mwenyezi Mungu katika jambo moja tu, wanasema ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Simple as that. Idha raaita rajulan yanqadu bima jaa bihi nabiyuna Muhammad wa ya'tamir bima amarahu Allahu ta'ala bihi wa yatanaha amma naha anhu ad-dinu al-islami al-hanif. Ukimwona mtu anaamrishika, anafuata, anakatazika na makatazo yaliyokuja katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahamu wasia ameuchukua vizuri na anakwenda nao. Ndugu zangu Waislamu, nataka leo nirudi kukumbusha jambo moja muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nisa, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu na wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Msimshirikishe Mwenyezi Mungu katika ibada yake na yeyote awaye. Msimshirikishe Mwenyezi Mungu na yeyote na chochote na popote pale katika vile ambavyo vinapewa thamani na kupewa heshima na kupewa sifa za uungu mpaka vikaabudiwa. Mwenyezi Mungu anakataza katika aya ambayo tumeisoma, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe kwa lolote. Ndugu zangu, katika ibada ya Mwenyezi Mungu ndiyo mafanikio ya wewe hapa ulimwenguni na kesho akhira. Lakini pia maisha mengi ambayo hasa maisha yetu sisi leo yamegubikwa na wingu zito la ushirikina katika kila jambo, bali baadhi ya watu wanaweza wakamshirikisha Mwenyezi Mungu hata kwa nafasi ya kuwa imamu wa msikiti. Anaendea mbio kwa waganga wake, anaendea mbio kwa mafundi wake, kwa washirikina, anachinjia mizimu chini ya mibuyu, kuku mweupe na mweusi kila siku. Nini nataka awe imamu wa msikiti fulani? Akishakuwa imamu huyu, jamii itasalimikaje? Man yuslihu lmilha idha lmilhu fasad, ahakadha aimatukum, hivi ndio maimamu wetu? Hawa ndio viongozi? Anasema samaki tukitaka wawabakie waliwe vizuri, tari fresh, wasiharibike, tuwatie chumvi. Na ndio wazee wetu ndivyo walikuwa wakifanya, kwa sababu hakukuwa na mafriza, wanawapakaa chumvi, wabakia wanalika hata baada ya wiki, wanakaushwa, wanafanya. Basi man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Sasa ikiwa chumvi ndio iliyooza, samaki watatiwa nini? Ikiwa mtu kilemba chake alichovaa ndo kimeroa mikojo, vipi kuliko na shuka lake alilolivaa chini ya kitovu chake? Imam, sheikh, ustadh, kiongozi anapoingia katika ushirikina bi ausa'il abwab, ina maana anafanya kuwa yeye ni kudwa, kigezo kwa wanaokuja na wao wawe washirikina kama yeye. Na ndiyo maana katika miongoni mwa matatizo ambayo tunayo katika jamii zetu ni fuqdanul qudwa, Ni kukosa kigezo au kielelezo chema, role model. Ni nani tumuige katika maisha yetu ya kila siku? Na tulizungumza katika khutba iliyopita, miongoni mwa nguzo za kuivunja jamii, ukitaka kuivuruga jamii ni kumvuruga mama, kisha ukaivuruga education na elimu, kisha ukawavuruga wenye elimu au mashehe au ulama ambao ndo kudwa, ndo kigezo cha watu kufanya kuwaiga, wavuruge hawa waonekane si chochote si lolote. Basi umeshaivuruga jamii yote. Umemvuruga mama, hana chake hana lake. Umeivuruga elimu, ukaiona elimu kwamba si chochote si lolote, mpaka watoto wanafikiria sasa nisome niwe nani? Fulani nimemuona amesoma lakini hana chochote. Babangu mwenyewe ananiambia mbona mimi sikusoma na ninaishi. Elimu imevurugwa, walimu wanaosomesha hawana mishahara mikubwa. Imevurugwa kuonekana kwamba si lolote si chochote. Na ulama vile vile tuina fihi, wamedhalilishwa. Ulama wamefanywa si chochote si lolote, maisha yao yanaonekana sio ya kuigwa. Hata mtu awezi akasema natamani na mimi niwe kama fulani katika ulama wa hapa mjini, angalau siku za mbeleni, kutokamana na yale yanayoyasikia kila wakala na taani na tuhuma na kila kitu ambacho kinamzunguka yule ambaye ni kigezo chake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kama kigezo cha wote, na Qur'ani imesema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Ameteremshiwa maneno haya akayatangaza kwa ummati Muhammad ambao ni sisi, kwamba sisi tumeletwa duniani kuja kufanya ibada. Mambo mengine ni matokeo tu, lakini pia hayo mambo mengine ambayo tunayafanya tuyakonsida kwamba bado tumo katika ibada, hayo hayo ya kidunia ambayo wewe unaamka asubuhi kwenda kondeni kwako, ifanye ile ni ibada yako. Unakwenda kwenye duka lako, ifanye ile ni ibada yako. Unakwenda kwenye shughuli zako zozote ziwazo, angalia vizuri, hiyo ni ibada yako, kwa sababu unaenda kuchuma halali. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe katika ibada yake na chochote. Kwa hiyo ukianza kazi yako kwa ushirikina, ukitafuta shughuli zako kwa ushirikina, ukibobea katika fani ya jambo lolote mpaka kutaka kwenda kuoa kwako au kuolewa kwa ushirikina, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Fahamu kwamba consequences na matokeo ya shirki, Allah anasema haramu kwa watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kuingia katika pepo. Ni vigumu, haiwezekani kabisa kabisa mshirikina kwenda peponi. Mwenyezi Mungu ndio maneno yake haya, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia kuingia peponi. Tunaona kwamba ni masala hafifu mno. Sasa kama amesema siingii peponi ndo nini? Yaani huoni kwamba hapa kuna kizingiti kikubwa cha wewe kufaulu? Huoni kwamba maisha yetu ya transit hapa ulimwenguni sote tunaililia pepo ya Allah siku ya Kiyama? Huoni kwamba hii kazi yote tunayoifanya hapa ya kuhudhuria misikitini, madarasani, maisha haya yote, huoni kwamba tunaitafuta pepo tu? Huoni kwamba kulia kwetu mchana na usiku tunaililia pepo? Huoni kwamba kile tunachokitoa katika mifuko yetu sadaqatun jaria, tunaitafuta pepo? Huoni kwamba kule kuwa na heshima kwa wazazi wetu, tunawaheshimu wazee wakubwa, yote hii tunaitafuta pepo? Huoni kwamba maisha yetu yote tuna approach pepo? Alafu unakuja kuambiwa hiyo pepo unayoitafuta ukiwa mshirikina huingii. Na wewe unaona ni masala madogo, unaona maadamu unasali hakuna matatizo yoyote ukiendelea na shirki zako. Unaona maadamu unatoa vijisadaka vyako viwili vitatu, Hakuna matatizo yoyote kama ukimshirikisha Mungu siku moja, mbili, tatu. Katika madhambi makubwa mno ambayo Mwenyezi Mungu hamsamehi mja wake akifa nayo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa njia yoyote ile. Shirk, ushirikina. Waislamu, katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Ta'ala anakasirika sana kumwona mja wake amemshirikisha Mwenyezi Mungu na mwingine. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu wala mshirikishe na yeyote. Kisha akaendelea, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema, ihsani. Kila pahali ukiona baada ya Allah kulizungumzia suala zima la ibada, anawataja wazazi wawili ambao kwetu imekuwa ni kitu cha kawaida tu. Ukitajiwa mama yako unaona katajwa mtu aliokuwa hana thamani yoyote katika maisha yako. Ukitajiwa mzazi wako unaona kwamba katajwa tu mtu wa kawaida, bora atajwe mtu mwingine ambaye hana nafasi yoyote katika maisha yako. Si utashtuka kidogo, nataka kumjua vizuri huyo mtu umemzungumza, huyo ni role model yangu katika maisha, hebu nipe kuhusu huyo mtu. Huyo mtu nasikia moja mbili tatu, pengine akitafutwa ni insanun tafi, ni mtu ambaye hana mbele hana nyuma. Ndo kigezo chako wewe. Wazazi wako wawili ni nothing katika maisha yako wewe. Wazazi wawili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na bwana mmoja, kijana mwenye nguvu, anamwambia ya Rasulullah, jitu ubayiuk, nimekuja mimi ya Rasulullah, nataka nikusupport, nikubai, nikuvote, nikuunge mkono. Ala madha, nikuunge mkono katika jambo gani? Ala alhijrati waljihadi fi sabilillah. Nimekuja ya Rasulullah, nataka niwe na wewe katika jihad fi sabilillah na katika hijra, nikuunge mkono. Abtaghi wajha Allahi wa ajrahu min Allah, nayafanya haya si kwa sababu yoyote, nataka ujira wa Mwenyezi Mungu, anipe Mwenyezi Mungu thawabu za kukuvoti katika hijra, yani kuyahama maovu kwenda katika wema, na jihad fi sabilillah. Ya Rasulullah, nimekuja lengo langu hilo. Na bila shaka kataja vitu viwili vikubwa sana, hijra na jihad fi sabilillah. Na maana ya jihad fi sabilillah ni katika kila njia za kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mbele na kuieneza kwa njia za kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, jita tubayiuni, umekuja kunivoti? Na naam. Ala aljihadi walhijra, juu ya jihad na hijra? Akasema naam. Tabtaghi wajha Allah, unataka radhi za Mwenyezi Mungu? Sema naam. Asema hal ahadun min walidayka hayy. Sasa mimi nakuuliza, je, kuna mmoja katika wazazi wako wawili wako hai? Baba au mama unaye? Akamwambia bal kilahuma ya Rasulullah, sio wawili, sio mmoja, wote wawili ya Rasulullah wako hai, wazee wangu wako hai ya Rasulullah. Watabtaghi wajha Allahi wa ajran min Allah, na unataka ujira kutoka kwa Allah? Sema ndio. Sema irji ilaihima fa ahsin suhbatahuma, basi nakuomba kijana wangu, rudi kwa wazazi wako wawili kawafanyie ihsan. Haya unayoyataka si makubwa kama hili ninalokuambia. Rudi nyumbani kawafanyie wema wazazi wako wawili, utakuwa umepita jihad fi sabilillah, utakuwa umepita hijra unayoitaka. Shurahu lhadithi wamesherehesha hadithi hii kwa mambo mengi, Lakini alhadith nafsuhu in dalla ala shay'in fahuwa yadullu ala afdaliyati birri alwalidain. Ikiwa kuna mambo tunayofundishwa hapo, tunaonyeshwa umuhimu wa mtu kuwafanyia wema wazazi wawili. Alafu wewe unalala ukiamka ukiona hawa ni watu wa kawaida tu katika nyumba yako. Miongoni mwa mambo yaliyonishtua moyo wangu mpaka nikaweka mkono katika moyo wangu usije ukapiga mapigo ya kuchanganyikiwa, ni kisa cha kweli nilichokisoma kwamba mtoto miaka 18, kijana wa Kiislamu na mishipa na damu ya Kiislamu, ambaye alikuwa akiishi na mama aliyetelekezwa, hatimaye akaachana na mmoja katika wababa abusive fathers, baba wenye kudhalilisha akina mama, baba asiyekuwa na muono wa kulea familia yake vyema. Akaachana na mama huyu, akawa mama atamchukua mtoto wake kijana atamlea mwenyewe kwa nguvu zote. Akamlea kijana, amefika high school, anakwenda anarudi. Kijana huyu siku miongoni mwa siku akaona anabanwa sana na mamake katika matanuzi ya maisha, hatumii vile anavyotaka. Mama anamzuia zuia, akitaka hela anazotaka hazipati, atapewa alizopewa. Akaona hiki ni kizingiti na kikwazo kikubwa sana. Siku miongoni mwa siku akala njama na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa na sifa chafu katika mitaa, miongoni mwa magangsta ambao wako katika vijiji, kazi yao ni kukodiwa kwenda kufanya uharibifu pahala fulani. Watu hao wamejaa katika jamii. Ukitaka kumuharibia mtu, wapo waharibifu. Usifanye wewe kazi hiyo, wapo watu watakufanyia kazi kwa bei fulani. Hata wenye kukodiwa kwenda kutukana wapo, watakwenda kukufanyia kazi hiyo. Mama yupo mwenyewe hana habari katika maisha yake, mtoto wake amekula njama na mmoja katika wahuni, kaambia nyumbani kuna hela sehemu fulani mahala fulani, na mamangu mimi naishi naye, niko naye tu, single, hana mume, nataka ukamalize, chukua hela tunaenda kutumia. Mtoto aliyekaa katika tumbo la mama miezi 9, na Mwenyezi Mungu akaisifu ile hali ile ya kukaa mtoto katika tumbo la mama, akasema wahnan ala wahn wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa hamluhu wa fisaluhu fi amain. Tumemuhusia mwanadamu kwamba toa heshima zote kwa wazazi wako na mama aliyekubeba uzito juu ya uzito, shida juu ya shida, alikubeba miezi 9, wahnan ala wahn, unyonge juu ya unyonge, hali yake imebadilika, kama ni umbo lake lote limetafshika, limechakachulika, moyo wote unakwenda mbio kwa sababu ya kiumbe kilichokuwa ndani, damu, maisha, afya, mapigo ya moyo, mpaka maisha, mpaka ulaji wake, mpaka anavyoishi amekwisha kubadilika. Sababu ni wewe ulio tumboni kwake. Na anakwenda mwenyewe akitaraji mtoto huyu siku moja atajifungua salama, na siku ya kujifungua kwake shida juu ya shida, na pengine atachanwa katika sehemu fulani fulani kwa ajili wewe umeshindikana kutoka vizuri katika tumbo hilo, na yeye atatahamal maumivu yote yule, lakini ahakikishe unakuja salama. Kisha umekuja salama, amekulea. Siku nyingine ulikuwa unalala katika banda la kuku na unalala katika kuku, mtu akija kwa ghafla atakuhesabu na wewe ni miongoni mwa kuku banda hilo. Au unalala katika banda la mbuzi, lakini ukiamka unajikuta kitandani, unajikuta kwenye mto mzuri. Nani aliyeifanya kazi hiyo? Kiganja chake ndo chooni kwako, tumbo lake, viganja vyake, mapaja yake ndo pahala pako kwa starehe. Amekulea katika hali hiyo. Amekuwa na baba mkorofi, Ameachana naye, anakulea bado anakufa na wewe, unapanga mikakati ya kumuua. Vijana wangapi wa Kiislamu leo wanawaua mama zao, si kwa staili hii, lakini kwa staili nyingine. Hawafi akina mama kwa sababu ya presha ya tabia chafu za watoto wao wanaokuja kushtakiwa siku zote. Mtoto wako ni mbakaji, mtoto wako ni mwizi, mtoto wako kadha kadha kadha. Mama anaripuka, anapata maradhi ya presha, kesho kutwa anakufa, tunamzika. Umemuua wewe. Si lazima nawe ukakodi wahuni waje wamuue mama kwa tabia zako, kwa mambo ambayo unayafanya haridhiki nayo. Hakuna mzazi ambaye anaridhika kwamba mwanao siku hizi amekuwa baradhuli mkubwa, anasema alhamdulillah, ndio nilokuwa naliomba. Mama huyu ni mwenda wazimu. Lakini mama yashmaizu haluha anaposikia habari zako. Lakini mama mzuri, mzee yoyote ni yule anayesikia habari nzuri akafurahi. Kila mmoja akatamani mtoto yule awe ni mtoto wake. Mama anataka hilo, lakini anaposikia habari mbaya huenda akapata maradhi ambayo hakuwa nayo kwa mshtuko wa habari zako wewe mbaya. Si umemuua mama hivyo? Unasubiri umuue mara ngapi? Unasubiri umuueje? Ndugu zangu Waislamu, kijana huyu alipanga mikakati, akamwambia kijana mwenzake, nitaacha mlango wazi, nikishatoka tu wewe rudi, njoo fanya kazi yako kama tulivyoagana, takusubiri baada ya muda fulani. Na naam, kijana alikuja akaingia ndani, kisha akatoka. Muhuni yule akarudi na yeye akaingia ndani. Mama mwenyewe amekaa anakunywa kopo lake la chai, akaenda akamvamia na kisu akamuua. Ma dhambuha, dhambi lake ni nini kwa mama? Amekuzaa wewe, wewe unastahiki kuitwa mwanadamu, alafu unastahiki kuitwa mtu mwenye utu? Kauawa tena kwa kisu, kampiga hinjan mpaka roho ikatoka. Kisha akaanza kutafuta hela ziko wapi. Ni pesa ngapi alizozipata? Dola 1500. Roho ya mama imetolewa kwa 1500 dolari. Mama hana thamani ambayo unaweza ukenda ukamnunua nayo au ukampata nayo katika ulimwengu. Mama ni mtu aina gani? Abdullah ibn Mas'ud anasema, sa'altu Rasulallah ayul amali ahabbu ila Allah, nilimuuliza Mtume ni amali gani anaipenda Mwenyezi Mungu. Faqal as-salatu ala waqtiha, Mtume akanijibu kuswali kwa wakati wake. Qultu thumma ay, nikamuuliza alafu inafuata amali gani? Qala birrul walidain, kuwafanyia wema wazee wawili. Na ukiona mahali imetajwa alwalidain ujue mama should come first, mama anakuja nambari moja, kama alivyosema hadithi Bwana Mtume, ayu nnasi ahaqu bihusni sahabati qala ummuk qala thumma man qala ummuk qala thumma man qala ummuk qala thumma man qala abuk. Mama ana daraja tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza katika hadithi nyingine akasema, sikiliza hii hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba, hadithi sahih: inna Allaha harrama alaykum uquqa al-ummahat, Mwenyezi Mungu amekuharamishieni kuwakata akina mama. Uquq maana yake ni kuwapiga vita, maana yake ni kuwa majeuri kwao, maana yake ni kutokuwa na tabia njema ya kuwaenzi wazazi. Ni haramu jambo hili, limeharamishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Harrama alaikum uquqa al-ummahat. Kisha katika hadithi nyingine anasema la yadkhulu aljannata qati', haingii peponi mkatako. Kisha katika hadithi nyingine mtume anasema raghima anfu raghima anfu raghima anfu man adraka walidayhi fil kibari ahadahuma au kilayhima thumma lam yadkhul aljanna, ameangamia, ameangamia Tena ameangamia atakayewapata wazee wake wawili katika utu uzima, alafu asiingie peponi huyu mtu, kwa maana asifanye jambo litakalokuwa sababu ya yeye kuingia peponi kwa kuwafanyia wema wazee wake wawili. Bali Abdullah ibn Umar anasema, nilikuwa na mwanamke mzuri, mke wangu nampenda sana, mapenzi ya fitra, lakini siku moja akaja babangu Umar ibn Khattab akaniambia, mwache mke wako, nikakataa. Umar mwanawe Abdullah ibn Umar ana mke. Umar ameona kuna baadhi ya mambo hayapendi katika dini, anayo mke wa mwanawe, akamfuata mwanawe akamwambia muache mkeo. Abdallah akakataa. Bwana Mtume akapata habari. Alipopata habari Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamfuata mtoto wa Umar akamwambia, nimesikia babako amekwambia umwache fulani, umekataa kwa sababu unampenda sana. Basi nakuambia muache mke wako kama alivyosema babako. Akamwacha. Mke anampenda kama wengi tunavyowapenda wake zetu, lakini baba ameona, na baba ni Umar. Na hapa kuna mulahadha, wasije watu wakachukua advantage kwa hadithi hii wakasema kumbe sisi wazee tunaweza tukawaachisha tu watoto wetu na wake zao. Shurahu alhadithi wanasema Umar aliliona jambo baya sana katika mambo ambayo ni ya dini, na ndiyo maana Mtume akamuunga mkono. Hakuja akamwambia muache mke wako kwa sababu anatoka chama fulani na mimi na wewe tuko chama fulani, kama tunavyofanya katika miji yetu. Na ni wengi walioje wanaoachwa kwa sababu ya vitu kama hivyo, itikadi za siasa. Ni wangapi ambao leo wametelekezwa, ndoa zao zinaning'inia kwa sababu ya hali kama hiyo. Omar hakuwa na siasa yoyote katika vyama, ilikuwa ni dini yake. Na Omar ni nani? Na wewe ni nani mpaka uchukue nafasi hiyo na wewe ukasema kuanzia leo muache mke wako kwa sababu baba ana nafasi kubwa? Jiweke wewe katika nafasi ya Omar. Omar alikuwa anasapotiwa na Qur'an katika mazungumzo. Anamwambia Mtume siku moja, ya Rasulullah, ma dharra law sallaita fi hadha almakan. Ya Rasulullah, kwa nini usisali hapa pahala hapa panapoitwa makamu Ibrahim? Mtume anamwambia, ana lam umar bidhalika ya Umar, sijaambiwa nisali hapa, nitasali vipi? Ikashuka aya, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Anaungwa mkono Umar na Qur'an. Umar anasema wake zake Mtume wangekuwa na mavazi yao special, sio kama wake zetu tunafika nyumbani kwa Mtume tunaona na wao katika hijab kadha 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 kadha. Zinashuka aya ya nisau nabii lastunna ka ahad, inashuka aya qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudinina alayhinna min jalabibihin, na aya nyingi nyingi nyingi. Ya Rasulullah, atusalli alayhi wa huwa munafiq? Ya Rasulullah, unamsalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul? Umar anamuuliza, ya Rasulullah, unamsalia huyu wakati huyu ni mnafiki? Mtume anamwambia sijakatazwa kuwasalia wanafiki. Anaendelea, anataka kusali, na shuka aya inamwambia wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimsalie yoyote katika hawa anayekufa. Hizi aya zote zimeshuka, Umar amesapotiwa. Sasa akija akimwambia mwanawe mwache mkeo, unafikiria hapo atakuwa ni mwenda wazimu tu kwa sababu ya itikadi fulani fulani? Basi shurahul hadithi wamelizungumza, lakini suala zima ni kuonyesha fadhila na ubora wa mtu ambaye anaitwa mzazi kwako. Bali Abu Darda sahaba wa Mtume sema, jaa ilayya rajulun faqala liya inna liya imra'atan uhibbuha wa inna ummi ta'muruni an utalliqaha. Abu Darda maneno mfano anasema alikuja mtu akaniambia na mke nampenda, lakini mamangu hampendi, anasema niachane naye. Unanihusia vipi wewe sahaba wa Mtume? Abu Darda akamwambia inna walidayka awsatu bab min abwab aljanna, wazazi wako wawili Ndio mlango bora zaidi katika milango ya pepo. In shi'ta, ukitaka, ihtafidh bihadha albab au dhayya, uhifadhi mlango huo au utupilie mbali. Wazazi wako wawili ni mlango bora katika milango minane ya pepo. Ndugu yangu Muislamu uliye hai hapa unayenisikiliza, ambaye wazazi wako wawili wako hai hawajafa, fahamu kwamba wewe una nafasi maradufu ya kuingia peponi kuliko ambaye washatangulia wazazi wake mbele ya haki. Una nafasi ya kuingia peponi kwa kuwafanyia wema tu wazazi wako. Kama mama na baba wako hai, hii ni nafasi yako ya kuitumia vizuri. Wewe unakuwa sasa hivi nafasi maradufu ya kwenda peponi kuliko watu ambao wameondokewa. Usije ukasubiri mpaka wakaondoka ikawa unawasomea khitma tu kila siku ya Eid au kila mfungo sita au kila siku ambayo wamekufa kwa mwaka ule unawasomea hauli. Wafanyie sasa hivi wema, upatilize wema huo kwa kuwafanyia mambo ya kukupeleka wewe peponi kabla hawajaondoka. Utakuja kutamani kuwepo kwao wasiwepo. Nafasi yako hii. Basi akamwambia, mimi sikwambii chochote, lakini nakwambia hivi, walidaka awsatu baban min abwabil janna, wazazi wako ndo mlango wa peponi. Upoteze mlango huo au ulinde, utajua mwenyewe namna utakavyojihukumia. Ndugu zangu, mama akaja akavamiwa na kijana mwenye tabia za kuwavamia watu kama simba, akamuua. Kisha akachukua dola 1500 akaenda na mwenzake mwenye mama, eti wanakwenda kutumia. Kwa bahati, roho haiwezi kumalizwa bure bure tu ikaondolewa katika ulimwengu, kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba miongoni mwa madhambi makubwa qatlu nafs, ni kumwaga damu kwa kutoa roho. Qatlu nafs miongoni mwa madhambi makubwa, na haipiti patupu roho ikitolewa bila ya haki. Mmoja miongoni mwa watu alikuwa kazi yake kupiga makasia, kuvuka na kuvusha watu katika ukingo wa ziwa fulani. Siku miongoni mwa siku akaja katika boti lake lile mama na mtoto mdogo, wakaomba kuvushwa ng'ambo ya pili. Walipokuwa katikati ya mto ule, katikati ya maji, yule bwana akatamani kumfanyia ubaya mama yule. Pale wako peke yao na mtoto mchanga tu ndo shahidi. Akamwambia, mimi siwezi kufanya hayo, namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akakichukua kitoto kichanga kile, akakibeba kichwa chini miguu juu, akaambia, usiponitekelezea ninachokitaka, basi hichi kitoto hiki nakizamisha katika bahari, katika maji haya. Mama akawa na msimamo wake. Jitu lina miraba minne, lakini ni bakaji kama walivyokithiri wabakaji katika miji yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nguvu za kufanya kazi, kupata riziki, za kuwa protect wanawake kama anavyosema arrijalu qawwamuna ala nisa. Kakichukua kitoto kichanga kakididimiza katika maji, na mama anaona, utanitekelezea au unitekelezei ya kwangu? Sitekelezi. Kinazamishwa kitoto, kina suffocate kitoto, kinakunywa maji, kakinyanyua, mwanao anakufa huyu. Sasa wewe hizi nguvu zako basi si ungetumia angalau njia nyinginezo, sio kumuua huyu mtoto asokuwa na hatia, mpaka mtoto anakufa, wamemtumbukiza katika bahari, katika maji. Sasa akamkamata mama mtu, utanitekelezea unitekelezei? Sikutekelezei. Akambaka, akamua, na yeye na mtoto wake akawatupa katika bahari, akaendelea na kazi yake, kafutafuta dau lake lile damu, akaondoka zake katika shughuli zake. Zikapita siku, miaka, akaacha kazi ile, akawa yuko porini, kazi yake anasaka paa Na wanyama kule. Siku miongoni mwa siku akaja akasikia kilio cha mtu ndani ya msitu, mtu analia kwa maumivu makali. Akaenda kutaka kumsaidia, akaona ni mtu amechomwa kisu katika moyo wake. Yule bwana kufika akakichomoa kisu ile kukichomoa tu, na washafika walinzi askari katika nchi ile, wanakuja kufanya observation katika misitu ile, wamesikia kuna watu wamefanya ukorofi huko, kuja wamemkamata yeye bwana anakichomoa kile kisu, na wale wakamwambia red handed, tumekukamata unaua. Sema mimi nikuja kumsaidia, mimi sijaua, wallahi billahi tallahi sijaua, na kweli hajaua. Nimekuja kumsaidia, nimesikia kelele huko, mbona hakuna mtu mwingine yoyote hapa, ni wewe tu. Hakuna aliyemkubalia kauli ile. Hata kama umeua utasema kama umeua, twende. Wamemchukua, wamekwenda mpaka kwa mahakama ya kadhi, imehukumu kwamba huyu tumemuona na sisi kisu ndo mwanzo anakichomoa, ndo kwanza anakichomoa, tumemuona kwa macho yetu, ahukumiwe na yeye auawe. An-nafsu bin-nafs. Jamani, mimi sijaua, nimekuapieni viapo vyote, sijaua. Hapana, umeua. Sasa siku ya i'dam anakwenda kuwa executed, anakwenda kunyongwa. Ambia jamani, nataka niwaambie kitu kimoja, mimi sijaua, lakini kama mnang'ang'ania kweli mimi nakwenda kuuawa, lakini leo nitauawa si kwa sababu ya huyu mtu. Mimi kweli nimeua, lakini sio huyu, nimeua huko na kitoto chake. Na kama leo nakwenda kunyongwa si kwa sababu ya huyo mtu, hii ni sababu tu, hichi ni daraja tu ya kufikia ile point inayotakiwa. Mi leo nakwenda kuuawa kwa sababu ya wale niliowaua siku zile. Hakuna kitu kitapotea bure bure katika ulimwengu mpaka kesho akhira. Mwenyezi Mungu asema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Wewe mtoto unayefanya jarima kwa wazazi wako wawili waliokuzaa ukawafikisha pahali wakapata madhila makubwa, fahamu maisha yako yako hatarini, fahamu huna salama. Miongoni mwa mambo ambayo hayacheleweshwi katika malipo ni kesi za wazazi wawili majumbani. Sasa mtoto yule akawa ni mwenye kutembea huku na kule, lakini weakness point imekuja, watu wakafanya uchunguzi, fingerprint za damu zikaonekana, akakamatwa kijana aliyeua, kuulizwa ulizwa maswali, mwisho imefika pahali akasema, bwana, mwanawe mwenyewe ndo alokuja akaniambia nikamuue mamake, kwa hiyo mimi sina kosa lolote, nilikuwa ninafanya kazi ambayo nililipwa baadaye. Huu ndio ulimwengu wa mijitoto mibaya mikavu mijini ambayo imezaliwa na akina mama bora wazuri, leo wanahangaika katika ulimwengu kwa sababu yao wao. Anafika mpaka mtu anatamani kuuza utu wake kwa sababu yako wewe, mtoto mbaya kabisa. Mwisho anafika pahali anadhalilika kwa sababu yako. Unakuja unakuwa wewe unammaliza. Ya Rabbi, wasamehe wazazi wetu kama walivyotulea tukiwa wadogo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqurana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi, وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم ارحم والدينا، اللهم ارحم والدينا، اللهم ارحم والدينا وارحمهما كما ربونا صغارا يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.